President, hongera sana kwa hiki ambacho kimetokea kwa Young Africans. Takriban miaka 25 imetafutwa hii tiketi na imepatikana. Young Africans, wananchi, wanachama wangependa kufahamu tunaelekeaje Misri baada ya kufuzu katika robo finali.
Nashukuru. Kwanza ni jambo kubwa, Mwenyezi Mungu ameleta baraka zake. Young Africans imequalify kwenda hatua ya makundi. Kwa kweli katika hali ya kawaida ni jambo ambalo safari hii sasa hivi ingekuwa ni safari ambayo tunaenda kutafuta points kwa ajili ya either kuwa mshindi wa kwanza au mshindi wa pili au kuqualify. Katika hali ya kawaida kwenda Egypt ukiwa unahitaji points ingekuwa safari ambayo ni ngumu, lakini kitu ambacho kimetokea tumepata automatic qualification baada ya kushinda goli 4 hapa dhidi ya Belouizdad. Maana yake mchezo ambao tunakwenda huku unapunguza ile tension ambayo tungeenda nayo tungekuwa hatuja qualify bado. Timu kama Al AHLY ni timu ambayo huwezi kuwa unasafiri kutoka hapo ukategemea utapata points tu, especially tena ukiwa unazihitaji, na inakuwa mbaya zaidi wao pia wakiwa wanazihitaji. Kwa hiyo kwetu ni baraka kubwa kwenda Egypt tukiwa tumesha qualify, mchezo ambao utatupunguzia tension kubwa kama tungekuwa nayo tungekuwa hatuja qualify. Lakini kinachotupeleka ni nini hasa? Hatuendi kukamilisha tu ratiba, tunakwenda kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwanza. Tukiweza kushinda hiyo mchezo manake tutakuwa nafasi ya kwanza. Tukiweza kupata draw manake tutakuwa tumepata nafasi ya pili. Hayo yote mawili yanatupelekea sisi kufika kwenye yale mahitaji ambayo tunayo kama club. Kwa hiyo niseme ni mchezo muhimu kwetu na tutakwenda pale kwa ajili ya kutafuta points tatu, kwa ajili ya kuongoza kwenye kundi letu. Hiyo ni heshima kwa club, lakini pia inatuongezea sisi tunavyoona klabu yetu inafanikiwa, na nimeona kuwa kuna mijadala hapo nyuma ya kuhusu na ranking za club na nini. Matokeo yanakuwa na sababu kubwa sana pia kuongeza points kwa club. Kwa hiyo tukiweza kuongoza kundi letu, kwetu sisi ni heshima kubwa, lakini tutakuwa pia tumeongeza scores kwenye points za club yetu. Unaweza mkaona Young Africans miaka miwili iliyopita ilikuwa sijui nafasi ya 100 na ngapi huko katika rank za CAF, lakini katika kipindi cha hivi karibuni tumeweza kusogea kwa tena kwa haraka sana, na hatujasogea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu timu imepata matokeo karibu mechi zote ambazo tulikuwa tukishiriki. Kama mnakumbuka mwaka jana tumefika mpaka finali, na mwaka huu pia preliminary zote tumeshinda. Ukija kwenye hatua ya makundi pia tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo na hii pia ni sehemu ya matokeo ambayo tunahitaji ili kuendelea kuisogeza mbele klabu yetu. Kwa hiyo tutakwenda pale tukiwa determined kwa ajili ya kutafuta matokeo. Na ni sehemu nyingine, kama mnakumbuka awali tulisema kuwa na group kama hili ambalo lina bingwa mtetezi, bingwa wa Algeria na bingwa wa Ghana ni kipimo chetu cha kwanza kuona kwamba klabu yetu iko imara kiasi gani kwenye mashindano ya kimataifa. Mwaka jana tumejipima vizuri, tulivyotolewa kwenye Champions League tukaenda kujipima kwenye Confederation tukafika finali. Mwaka huu tumekuja sasa Champions League, tumequalify kuingia hatua ya makundi, na baada ya hatua ya makundi tumequalify tena kuingia kwenye hatua ya robo finali. Hicho ni kipimo kizuri.